Kwa sasa hivi kila kitu wanachofanya Dar es Salaam Young Africans kipo positive na kipo super kweli kweli. Na hapa Yanga wameweka rekodi nyingine ya ajabu, yaani ni rekodi ambayo wamejitengenezea wao wenyewe kwa kwenda mechi 8 mfululizo na kuruhusu goli moja tu. Yaani ni goli moja tu ambalo limepatikana katika mechi zote 8 ukichanganya na mechi zote za kimataifa. Kuanzia mechi ya Mamelodi Sundowns ya kwanza ambao walichezea hapa Tanzania ambapo walitoka bila bila yani 0-0 Yanga kuruhusu goli. Ukija mechi ya pili ya marudiano away ambao walienda kucheza na Mamelodi pia Yanga walitoka bila bila pia na Mamelodi Sundowns. Hiyo mechi ya pili. Mechi ya tatu ni Yanga na Dodoma Jiji ambapo Yanga alishinda goli 2 ambayo pia ilikuwa ni away. Yanga alikuwa away. Lakini pia mechi na Singida Fountain Gate Yanga alikuwa away, alishinda goli 3-0. Ikafuata mechi ya Yanga na Simba ambayo Yanga alikuwa nyumbani alishinda 2-1 kama mnakumbuka, na hili ndo goli pekee ambalo Yanga wameruhusu kwenye mechi zote hizo 8. Na baada ya hapo ikaja mechi ya JKT Tanzania na Dar es Salaam Young Africans ambayo ilichezwa kwenye matope, yani kwenye bahari, ambayo Yanga na JKT walitoka bila bila, yani suluhu. Ikaja mechi ya Yanga na Coastal Union ambapo Yanga alishinda goli 1. Ikaja mechi ya Yanga na Tabora United, Yanga alishinda goli 3-0. Na ukijumlisha na mechi ambayo wamecheza jana, basi zinakuwa ni mechi 9 mfululizo Yanga hajaruhusu goli golini kwake zaidi ya lile aliloruhusu na Simba, ambapo jana wameshinda goli 1 na Mashujaa. So unaona ni jinsi gani ambavyo Dar es Salaam Young Africans ni wamejipanga huu msimu, yani wamejipanga kweli kweli, na hii haiji for fluke tu kwamba labda imetokea tu. Hii inakuja kwa mipango ambayo inapangwa na viongozi, inapangwa na management for benchi la ufundi. Kwa hiyo mi bwana niweze kukiri tu wazi kwamba kwa msimu huu hamna wa kuisimamisha Yanga, na hata kwenye mashindano ya CRDB Bank Federation Cup nahisi bado, yani sidhani kama kuna timu ambayo inaweza ikaisimamisha Yanga. Kwa hiyo kuna mengi ambayo timu zingine zinaweza zikajifunza kupitia kwa Yanga. Yani kuna mengi sana ambayo wanaweza kujifunza kupitia kwa Yanga. Ni kwamba ukitaka kushindana kwa namna yoyote ile, ni lazima uwe vizuri kimanagement, lakini pia kimifumo ya ufundi au benchi la ufundi liwe vizuri. Sio tu kwamba unaweza ukashindana uwanjani, lakini kama benchi lako halijakaa vizuri, ujue bado hali yako haitakuwa nzuri. Na hiki wanachokifanya Yanga si kwamba wamekifanya kwa bahati mbaya, walishajipanga. Walishabadilisha mifumo yao tokea kipindi wamemchagua, wamebadilisha mfumo kutoka kwenye mwenyekiti wa klabu na kutafuta rais, yani kutafuta mfumo wa kuwa rais wa klabu. Ndipo hapo hapo mabadiliko ya Yanga yalianzia. Baada tu ya engineer kuchukua nafasi ya urais, ndipo hapo mambo mengi yakaanza kubadilika, na ndio maana haya yote mnaanza kuyaona. Na huyo rais huyo huyo ambaye alichaguliwa, na ndo huyo huyo mnamuona kila mechi lazima awepo, anazunguka huku na kule, na hicho kinaipa faida Yanga kwa sababu rais anakuwa na uwanja mpana wa kujua ni mchezaji gani hayuko vizuri. So hata ripoti ya mwalimu inapokuja mezani kwake hawezi kuenda nayo tu hivi hivi mpaka yeye mwenyewe aiangalie na ajue ni kweli hiki kinachozungumzwa na mwalimu kiko sahihi, kwa sababu kuna muda mwingine unaweza ukakuta labda mwalimu ana visa na mchezaji, anaweza kumtengenezea mazingira tu ya kuachishwa, lakini rais kama ameshaona mbona mchezaji yuko vizuri, so aweza kumtoa. Na rais anakuwa na uwanja pia naye wa kukomenti katika ripoti ya mwalimu, kwa sababu naye anaingia uwanjani anaangalia michezo inavyoenda. So Yanga wameenda mechi tisa bwana, bila kuruhusu goli zaidi ya lile ambalo waliruhusu wakiwa na Simba Sport Club, goli la Fred Kobla ni Michael.